Unaweza ukaona kwamba field unaweza ukaenda mahali ukajiandikia tu ripoti ukarudi basi, kwa sababu mwalimu hataangalia, ataangalia ripoti, si ndio? Ataangalia ripoti, atakupa A yako. But this is an opportunity. Learn. Hata kama ukipata C kwenye ripoti, lakini ukawa umegain knowledge, it has a lot of value. Kwa tumia muda wako kujifunza. The good thing of this era, unachosoma wewe hapa ndicho anachosoma mtu ambaye yuko Silicon Valley. Is the same. Is the same. Kama ni Java, Java ile ile. Kinachotofautiana tu wewe muda gani unaotumia kufanya mambo ya maana na mwenzako muda gani anatumia kufanya mambo ya maana. Kama unakaa kwenye vibonzo muda wote, you will not have that knowledge. It is available in the internet, it is open to everybody, lakini kama huingii hutojua kilichoandikwa. Kwa hiyo na encourage sana sana sana. You are lucky you are in this era. You can learn and learn and become the same expert kama mtu ambaye yuko Marekani. Kwa hiyo sisi hapa tunakuongezea kidogo kwenye kituo, lakini sehemu kubwa ni wewe mwenyewe.
Lengo pia ni kuongeza uwezo wetu sisi wanafunzi wa kuja kuweza kujenga program kwa mazingira ya kwetu ya Kitanzania, maana program nyingi si za nje, kwa hiyo wanaangalia mazingira ya kwao nje. Kwa hiyo sasa nyinyi mjenge uwezo wenu ili mje mjenge program kwa mazingira yetu sisi wa Tanzania, ili mwisho wake mje na solution ambazo zinaweza zikasolve matatizo yetu sisi wa Tanzania, kwa sababu program nyingi za nje hazisolve matatizo yetu kwa sababu ni mazingira tofauti. Kwa hiyo mtumie muda wenu vizuri kule mkajiengage ili mje na solution nzuri.
Sheria namba 10 ya mwaka 2019 ndio imeanzisha mamlaka ya serikali mtandao, lakini ikaipa mamlaka uwezo wa kuanzisha kituo cha utafiti. Lakini kuna mambo ambayo hayakubaliki hapa. Moja ni demonstration, lakini cha pili ni misconduct. Misconduct ni tabia zisizokubalika. Huko amedefine kwamba means a wrongful or improper behavior or unlawful conduct motivated by premeditated or intentional purpose or indifference to the consequence of one's acts. Hapa tumekuja, tumetoka kwenye makabila tofauti, tumetoka kwenye vyuo tofauti, tumetoka watu wenye tabia tofauti. Bahati nzuri na dini tumesikia ziko tofauti, si ndio? Tuheshimiane na tuweze kuishi kwenye mazingira ya namna hiyo.
Programu hii ya PT imeanza tarehe 14 Julai 2025 na hii ni wiki ya tatu. Tunategemea kuwa na wiki 10 za PT. Wanafunzi wote wamefika na wapo kituoni katika hali nzuri na wametokea katika vyuo vya UDOM, UDSM, DIT, St. Joseph, IFM, CBE, NIT, Ardhi University, MUST, Unique Academy, East African Statistical Training Center, Cyprus International University, IAA pamoja na SUZA. Project 14 zitafanyika kwa kipindi hiki cha PT chini ya usimamizi wa staff na interns. Focus kubwa mwaka huu ni Emerging Technologies ikiambatana na theme ya Emerging Technologies for Accelerating Digital Government Implementation.
Karibu tuijenge serikali kidigiti.